Wakizungumza na ITV, wazazi wa marehemu hao wanaelezea namna walivyopokea taarifa ya watoto wao kuzama kwenye dimbwi hilo lililopo katikati ya makazi ya watu.
Mimi asubuhi niliamka na wenyewe wakaamka wakiwa salama, sisi tukasambaa kwenda mashambani. Ghafla tu kwenye saa 3 hivyo nikapigiwa simu, watoto wa huku kimbia nyumbani, huku kuna ajali imetokea. Nikauliza ajali gani? Wanao wawili wote wamefariki. Na mimi nikaanza kukimbia.
Nyumbani nikasikia kelele tu moja kwa moja, nikakimbia hapa nikakuta mdogo wangu yuko pale. Ndio nikaingia kwenye maji. Nikakuta yule mtoto mdogo yuko uchi, mkubwa alikuwa na nguo. Ikaonekana kwamba huyu bila shaka alitumbukia mwenzake, ndio akafuata sasa kwenda kumuokoa akashindwa.
Baadhi ya mashuhuda na uongozi wa mtaa waliofika kuunga juhudi za uokoaji wanaelezea mkasa wa tukio hilo.
Kio watoto walikuja kunywesha ng'ombe hapa kwenye dimbwi. Bahati mbaya mdogo wake akaanza, walikuwa wawili, mmoja akaanza kuogelea, baadaye yule mkubwa wake akaingia aliogelea, baadaye mkubwa wake akaona kwamba anataka kufia mle, akaingia kumuokoa. Baadaye na yeye wakawa tena wote wamedambukia mle nani kwenye.
Ni tukio ambalo ni la bahati mbaya ambalo limetokea kwa watoto wao kutumbukia kwenye nini? Kwenye kisima ambacho ni kisima cha asili. Tukio la mara ya kwanza.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu ASF Faustine Mtitu anasema.
Chanzo cha tukio hili tunasema ni uzembe, kwa maana ya kwamba mtoto huyu aliachwa, alikuwa anacheza kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, kwa maana ya kwamba karibu na makazi yao kulikuwa na dimbwi ama kisima kilichokuwa kinatumika kama sehemu ya kupatia maji, lakini kisima hiki au dimbwi hili limekuwa ni dimbwi hatarishi hasa kwa watoto wadogo.
Hili ndio dimbwi linalotegemewa na wakazi wa Mwakilalo, kata ya Nyangokolwa, wilayani Bariadi, mkoani Simiyu kunyweshea mifugo hasa katika kipindi cha kiangazi, na hadi sasa limesababisha vifo vya watoto wawili. Kutoka hapa katika eneo hili, Teddy Kilanga, ITV.